Hi guys, welcome back to my channel. Leo tutakuwa tuna mada yetu ambayo ni nzuri, ambayo kwa wewe ambaye unataka upate visa ya kwenda Ulaya, utajua ni njia gani za kuzifanya ili upate visa yako ya kwenda Ulaya. Kuna watu wengi wanataka wafuatilie visa zao na wengine wanafuatilia wanakosa kwa sababu hawajui ni vitu gani ambavyo ni muhimu wanatakiwa wafanye alafu wapate visa zao. Na leo nitaenda kuongelea mambo kadhaa ambayo unatakiwa ufanye, na mwishoni nitaweka kama kawaida tip ambayo itaweza kukuwezesha wewe upate visa yako rahisi, kwa sababu kuna watu wengi wanakosa. Kwa unatakiwa usiwe mmoja wapo watu ambao watakaokosa, na hata kama ukikosa jaribu tena na jaribu tena. Kwa hakikisha unaangalia mpaka mwisho ili upate hiyo trick ambayo unaweza ukaitumia na itakusaidia katika maisha yako, ukapata visa yako, ukaweza kwenda nchi yote ambayo utakayoitaka. Na kwa wale ambao hawaja subscribe, please bonyeza hapo palikuandikwa subscribe. Bonyeza hapo, alafu bonyeza na kile kikengele kitakachokuja, kwa sababu kile kikengele kitakusaidia kupata kila nitakachokipost, utakuwa unakipata rahisi na itakujulisha kwamba Maggeh ameposti video mpya, utaangalia na utajifunza. Na kwa wale watu ambao hawajui katika channel hii tunafanya nini, hapa tunaongelea kuhusu vitu mbalimbali. Tunaongelea kuhusu uhusiano, tunaongelea kuhusu maisha, na kwa wale vijana ambao wako na dream ya kwenda kuishi Ulaya, kufanya kazi Ulaya ili wajikwamue kimaisha, hapa tutaongelea vitu vyote. Na kwa wale watu wengine ambao wanaishi Ulaya na wanasema oh, maisha ni magumu, hatujui tufanye nini, wanakata tamaa. Kwa hiyo hii channel itakuwa ni muhimu kwako, kwa sababu nitaweza kuongea vitu vingi na experience, vitu gani vya kufanya hata kama unaishi Ulaya, unaishi Tanzania, ambazo vitakuwezesha wewe upate maisha mazuri au upate pesa, kwa sababu kila mtu anafanya kazi anataka awe na maisha mazuri, apate pesa, awe healthy, aweze kwenda hospitali akiumwa, aweze kupata matibabu. Kwa katika channel hii ni muhimu, tutaongelea vitu hivyo vyote. Sasa hivi tunaenda kuendelea katika mada yetu ambayo ni njia gani za kuzifanya ili tupate visa zetu. Ila katika video hii nitaongelea sana kwa wale watu ambao wanataka kwenda Ujerumani, lakini hizi process nitakazozitaja hapa zitakuwa ni za nchi yoyote ambayo unataka kwenda. Amerika, unataka kwenda Sweden, unataka kwenda Italy, labda kitakachokuwa tofauti labda ni muda tu ambao unaweza kusubiri au kuna forms zitakuwa tofauti, lakini ni process zile zile ambazo unazotakiwa kuzifanya. Cha kwanza, kabla hujaenda kuomba visa, unatakiwa ufuatilie passport na uwe nayo mkononi, alafu ndo uanze process za kuomba visa. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho, unatakiwa uwe na barua ya mwaliko ambayo inasema kwamba mimi namwalika huyu mtu aje kama Ujerumani. Kwa hiyo barua unatakiwa uwe nayo, uwaonyeshe ili wajue kwamba kuna mtu amekualika. Na kwa wewe ambaye unaenda kutembea, lazima uwe na pesa ambayo ya kutosha ambayo itakuwezesha wewe uishi pale Ujerumani. Kama ni katika hoteli, unatakiwa uwe na booking ya hoteli ambayo inakuonyesha utaenda kukaa hotelini. Kitu kingine unachotakiwa kuwa nacho ni bima ya afya, wanaita health insurance. Kwa hiyo pia unatakiwa uwe nayo kwa wewe ambaye unataka kuja Ulaya kama Ujerumani. Bima ya afya unaweza ukaenda katika mtandao, nitaweka hapo chini jina lake ambalo mimi nilitumia. Health insurance ni muhimu kuwepo nayo kwa ajili ya emergency yote ikitokea, labda umepata ajali, umesababisha moto, kwa wenyewe wanaweza kulipa kwa huyo mtu ambaye umefanya matatizo, au kama umepata ajali unaumwa, watakutibia wao. Sasa hapo umeshajua vyote kwamba unaenda wapi na unaenda kufikia wapi, uko na barua ambayo umetumiwa ya mwaliko. Kwa sasa hivi nakuja ile hatua ya kujaza fomu na kwenda ofisini kufanyiwa interview na kila kitu. Na katika upande wa kujaza fomu, unaweza ukajaza online, unaweza kwenda katika website yao ya German Embassy Tanzania. Ukibonyeza katika website yao wako na sehemu ambayo ya kujazia form ya application. Unaweza ukaenda pale ukabonyeza application ukajaza form zako na kila kitu. Na website yao nitaweka hapo, au unaweza tu kwenda easy, unaweza kwenda Google na ukaandika German Embassy Tanzania, watakwambia wako wapi.
Ukimaliza kujaza form, kitakachokuja unatakiwa uende pale personal wakufanyie hiyo interview, na hiyo interview unatakiwa uombe appointment before. Na jinsi gani ya kuomba appointment? Unaweza ukaomba online au unaweza ukapiga simu pale ukamwambia mimi nataka appointment, lini nije. Na kama ukipiga simu pale watakwambia njoo siku fulani na siku fulani, na watakupa maelekezo vitu gani ambavyo unatakiwa kuja navyo, ambayo fomu hiyo lazima iwe ndani ya hivyo vitu muhimu. Na kwa wewe ambaye utakayefanya appointment online, utaangalia pale ni muda gani inachukua. Kama kuna watu ambao itakuwa ni wiki 2, muda mwingine kuna wengine wataambiwa wiki 3 wasubiri. Yaani unaangalia watakwambia siku fulani tuko free, siku fulani tuko free. Alafu unaweza ukasema kwamba mimi nakuja siku fulani online, ukamaliza bila kupiga simu. Na vile vile utajua ni vitu gani vya kupeleka. Ukishaingiza email yako watakwambia ni vitu gani ambavyo unatakiwa upeleke. Utapeleke pia kama vile yule mtu wa mwanzo. Kwa hiyo kufanya appointment ni kitu muhimu, unatakiwa ufanye appointment. Na utakapoenda siku ya appointment unatakiwa uende na pesa kidogo, ndugu yangu, kwa sababu umeshalipia health insurance 162. Vile vile unatakiwa ulipie visa, kwa sababu visa hautopewa bure. Visa unatakiwa ulipe dola 60. Ni kwa Ujerumani ni euro 60. Mimi nilipa euro 60 ambayo kwa Tanzania mane kipindi kile ilikuwa ni 140,000. Kwa hiyo unatakiwa ulipie visa. Ukishalipia visa wanakufanyia interview yenyewe, wenyewe wanakufanyia interview na watakuuliza tu maswali ya kawaida ambayo yatahusiana na mtu ambaye anakualika. Je, unamfahamu? Je, unaenda kufanya nini? Ukishafika kule utafanya nini? Ni kusalimia tu au vitu gani na vitu gani? Na kwa wewe unakuja kwa ajili ya kutembea, hamna shida, watakufanyia interview zao na watakuuliza pesa unazo, utasema ndio ninazo, lakini vile vile unatakiwa upeleke bank statement yako ambayo na yenyewe ni muhimu, wanataka kuona. Sio tunasema pesa ninazo katika benki hauna pesa. Na watu wengi wanakosaga visa kwa sababu gani? Watu wanaoalika hawana pesa za kutosha. Kwa embassy wanachokifanya wanaangalia, huyu anayemwalika hana pesa nyingi, alafu na huyu mtu hana pesa nyingi, kwa inaweza kuja kuwa matatizo. Kwa mara nyingi watu wanakosaga visa kwa sababu hizi, kwamba pesa hawana, alafu wanataka kuja Ulaya. Kwa lazima upeleke benki yako statement, waone kwamba una kiasi gani au una biashara gani. Na kuhusu interview usiogope. Kuna watu wengine wanakuwa wanakuogopesha, kwa sababu hata mimi nakumbuka kabla sijafanya watu walikuwa wananiogopesha, oh, ukienda pale watakuuliza hivi sijui na nini. Interview ni kawaida. Aya, kwa upande wangu mimi nilipata yule mdada ambaye mzungu anafanya kazi pale, ni Mjerumani lakini anaongea Kiswahili kizuri. Alikuwa anaongea na mimi, akajaribu kuongea Kiswahili, tukaongea kwa Kiingereza. So akaona jinsi gani niko humble, akaona jinsi gani nafanya kazi. Kipindi hicho nilikuwa nimejiajiri mwenyewe, na akaona nafanya kazi, akaniambia oh, vizuri, I was the best ukienda Ujerumani. Akaniwish vitu vizuri, na nilikuwa nasema nilikuwa nasikia watu sio vizuri, akawa ananiwish. Imagine kwamba mzungu anakuambia ukienda huko jitahidi fanya hivi, yaani ilikuwa iko vizuri. Kwa namshukuru sana yule msichana, alifanya kitu kizuri kwangu, so ilikuwa iko vizuri. Kwa lazima uende ukafanya interview, si ngumu, it depend na mtu gani ambaye uko naye. Na kingine, ukishamaliza kulipia passport na kufanya interview, unatakiwa uiache passport yako pale. Passport yako unatakiwa ibaki pale. Yeah, huwezi kurudi na yani ukiona umekurudisha nyumbani na passport yako, so hiyo ni 100% kwamba haupati visa. Kwa passport yako itakaa pale wiki 2. Kwa mimi waliniambia nirudi baada ya wiki 2. Kwa niliacha pale passport yangu na kila kitu na zile kopi za ticket na kila kitu, cheti changu cha kuzaliwa pia nilipeleka. Nilikuwa na biashara nikapeleka kibali changu cha biashara, nikawapa cheti cha mamangu cha kuzaliwa copy. Bank statement yangu sikuwa nayo kwa wakati ule, nikaambia kwamba nitatuma kwa email. Kwa akaniambia sawa. Kwa nikaacha vitu vyangu, akaniambia baada ya wiki 2 njoo, then utajua kama umepata visa au hujapata. Kitu kingine wanachokiangalia ni ticket. Lazima uwe na ticket ya kwenda na kurudi. Kwa mfano unaenda kukaa miezi 3 na go and return tickets. So lazima uwe na ticket ambayo inakuonyesha unatakiwa kwenda Ujerumani. Na ukishaacha vitu vyote hivyo, unatakiwa urudi baada ya wiki 2. Ukisharudi baada ya wiki 2, unachotakiwa before ya kwenda pale, Before ya kwenda pale, jamani, unatakiwa uombe, kwa sababu ukienda pale ndo unajua kwamba hatua yako ya mwisho, yaani zile kazi zote ulizozifanya, je, napata au sipati? Kwa hiyo kabla hujafika pale, hakikisha unaomba Mungu kwanza, ili ukienda pale mambo yote yawe super. Na ukipata watakwambia congratulations umepata, usipopata watakwambia sorry, jaribu tena baadaye. Which is not bad. Unaweza ukajaribu tena kama wewe ni mpambanaji, utajaribu tena. Utajaribu tena na mwisho utakuja kupata. Kwa hiyo hayo yalikuwa ndo yote kwa leo, na asante sana kwa kuangalia mpaka mwisho. Na kama huja subscribe, hakikisha unabonyeza subscribe na kikengele kikija kibonyeze pale. Alafu kingine, hakikisha una like video hii kama umeipenda, na vile vile kama wewe ulipitia process nyingine, comment hapo chini. Unajua mambo yako tofauti, nchi na zenyewe ziko tofauti, mambo yanaendana lakini sometimes yanakuwa hayako sawa. Kwa comment chochote hapo chini, sema kama una swali uliza, nitajibu.
Uliza.
Kama una kitu ambacho unakiwish kutoka kwangu kukuongea, unaweza ukasema, unaweza ukasema chochote, sema na nitakusikiliza. So kama kawaida, unaweza ukanifollow katika Instagram yangu Maggeh New. Follow kama una kitu cha kuuliza private, nitumie message kule, nitakujibu na nitaleta mada hapa, tutaongea. Na mada inayokuja itakuwa ni moto. Kwa hiyo najua utabonyeza subscribe na utapata video yangu itakayokuja. Asante sana, tutaonana siku nyingine. Bye.